This is Tanza Live, ndo habari ya mjini. Kaa hapo hapo, usipoteze address yako.
Hello guys, good morning. Mambo vipi? So kawaida yangu mimi kuna vitu vingi sana ambavyo huwa nakutana navyo nyuma ya kamera, lakini huwa sivionyeshi au huwa sivizungumzii, lakini kwa sababu zilizokuwa nje ya uwezo wangu au kwa sababu ya kusaidia wengine na kuwapa awareness watu wengine, leo itabidi ni share. So nimeamka asubuhi najiandaa kwenda kazini. Wakati najiandaa kwenda kazini, nikatumiwa message na mdada wangu wa dukani. Akaniambia, boss, kuna tukio la ajabu sana limetokea hapa dukani. Nikamwambia imekuwaje? Akaniambia kuna mtu kaja, mwanaume, kaenda pale dukani kama mteja. Alivyofika pale akaanza kuchagua pensi. Akachagua pensi, lakini wakati anachagua, yani ni kama kuna moja akaificha, pensi moja akaificha, alafu nyingine alikuwa ameishika akairudisha pale pale ilipokuwa. So yule kijana wangu wa dukani wa kiume akahisi mbona kama kuna mazingira nimeyaona ambayo siyaelewi. Kwa hiyo ikabidi wakati yule mkaka anaendelea kuangalia pale, arudi kwenye kamera. Akaangalia kwenye kamera, akaona yule mkaka kuna pensi ambayo ameificha, yani kama anataka kuiiba. Kwa yule kaka akakasirika, mkaka wangu wa dukani. Akamfuata yule kaka akaanza kuzozana naye. Yani akawa kama anataka kumpiga, umeona. Akamwambia umeiba? Yule kaka anamwambia sijaiba chochote na nini na nini. Kwa hiyo ile kwenye kuanza kujibishana pale, kaka yule akarusha ngumi nini. Yule kaka akatoa mfuko, ule mfuko una kinyesi cha binadamu. Akaanza kumpaka yule kaka, akapaka milango ya dukani kwangu, akapaka chini, yani ile anapigwa lakini yeye yuko anapaka anapaka anapaka. Yule mkaka wa dukani kwangu ni mbabe haso. Kampiga, yani kampiga mpaka akatoka dukani akakimbia.
Na kama mnavyoona ndo hapo hicho kinyesi kapaka hapo chini, kampaka mkaka kila sehemu kama mnavyoona kwenye nguo kampaka. Baada ya hapo mpaka kamuumiza hadi mkaka wangu wa dukani mkono. And then akaenda akapaka kwenye milango, yani kama hivyo mpaka chini, akaenda akapaka kwenye milango kama hivyo kote huku. Yeah.
So baada ya hapo akaenda kuangalia ile pensi ambayo alikuwa ameishika. Alivyogusa kwenye mfuko wa pensi akakuta kama mfuko ambao umezungushwa, yani kama mfuko ambao una kitu afu umefungwa. Alikuwa ameuacha kwenye ile pensi. Kwa akanipigia mimi simu. Akaniambia, dada, imetokea 1 2 3. Hapa baada ya hii video nitaweka video ambayo inaonyesha huyo kaka akiwa amepakwa nyesi, amepakwa pale chini, amepaka kwenye mlango, amepaka kwenye nini. Okay, lengo la hii video, mimi baada ya pale niliwaambia tu wekeni rukia, mkimaliza wekeni Ayatul Kursi, na mimi mwenyewe naenda pale na maji yangu ya baraka kwa ajili ya kulibariki na kulisafisha upya duka langu. Naomba niseme kitu kimoja, uchawi upo. Na uchawi wa sasa hivi hauishi kwenye social media, kwenye comments. Tuna wachawi wengi sana ambao wanaandika comment za kichawi kwenye. Umefika muda tunafanyiana live kwa live yani. Kwa wewe ambaye unafanya hivi, najua unanitizama. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Hata ufanye nini, kama Mungu kaandika ninachokipata kiwe changu, kitabaki kuwa changu daima. Na hata kama utakichelewesha, mwisho wa siku kitarudi kwangu. Lakini pia huu muda ambao unahangaika na mimi, ungejitahidi sana kutoa sadaka, ungejitahidi sana kufanya dua, ungejitahidi sana kuswali tahajjud, kufanya istighfara, kusaidia watoto yatima. Mwenyezi Mungu angeweza kukufungulia riziki yako bila kutaka kunishusha mimi au kunifanyia ubaya au kunifanya tuanze kutafutana ubaya bila sababu ya msingi. Mimi ni mtoto wa Mwenyezi Mungu na ni mtoto wa mama anayenipenda na kunijali na kuonea huruma. Kwa sababu nikianza kupambana na wewe kwa Mwenyezi Mungu utapata shida sana sana, kwa sababu mimi nimemtanguliza Mungu kwenye kila kitu, kuanzia hatua yangu ya kwanza mpaka leo ninavyozungumza na wewe. Mwenyezi Mungu mimi ndo ngao yangu. Kwa hiyo unapoteza muda. Jamani, ombeeni biashara zenu, ombeeni mali zenu, ombeeni vipato vyenu. Watu ni wabaya sana.
Angalieni hata kwenye interview zangu zote huwa nazungumza, nasema Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kuona vingi ambavyo hatuvioni. Toeni sana sadaka, zinatulinda na mengi. Huenda hivyo alivyofanya, hiyo pensi alitaka aondoke nayo, sijui akaifanyie nini, na hapo dukani alikuwa ashaacha hivyo alivyoviacha. I don't know. Tusali sana jamani, vita ni kubwa sana sana sana, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu biashara itaendelea kufanyika, mizigo yangu itafika, wateja wangu watanunua, tutaendelea kuheshimiana nao. Hakuna uchafu wowote ulio utakaofanya kazi kwa jina la Mwenyezi Mungu. Labda kama wewe ni Mungu, ila kama wewe si Mungu na kama sio wewe ulioandika riziki yangu kwenye daftari lako la kugawa riziki za watu, unayotaka yafanyike kwangu hayatotokea. Never. I promise you. Na yatakurudia. Yatakurudia. Mimi sina shida na mtu, sijawahi kulilia kisichokuwa changu, sijawahi kuzibia mtu riziki. Nimeshablokiwaga na watu wengi bila sababu, wafanya biashara wenzangu bila sababu ya msingi. Lakini bado naishi. Nimepitia mengi nyuma ya kamera. Kuanzia nikiwa chini mlinipitishia karatasi hotelini kwangu chini kunitisha, lakini sikutetereka. Na haitokaa iwe hivyo kwa sababu mimi namwamini Mungu.